Hamjambo. Hamjambo tena. Hamjambo. Nataka niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa tena ili tuweze kuja katika uwanja huu. Kwa hivyo ninawakaribisha wote wanaoisikia sauti hii, wanafunzi wangu wa afya, karibuni, karibuni, karibuni. Nataka niweze kuomba kwa ajili ya kipindi cha afya. Baba Mtakatifu uishiye mbinguni, jina lako litukuzwe milele, kwa maana wewe ndiye unayestahili. Baba, tunapojifunza kuhusu afya zetu, tunaomba ulete uponyaji, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amina. Tumekuwa tukijifunza kuhusu afya na urejesho. Afya na urejesho, yaani inamaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu anamjali mwanadamu katika afya yake kimwili, kiroho na kiakili. Kwa hivyo ni vyema uweze kuchukua kalamu na karatasi uweze kuandika mambo haya, kwa sababu mara nyingi ninapozungumza ni vizuri uweze kutega sikio, kwa sababu sina muda tena wa kuweza kuuliza swali wakati nimefundisha. Sina huo muda. Kwa hivyo ni vizuri utege sikio hivi sasa ili iweze kukusaidia katika maisha yako. Na ukija kwangu kuniuliza swali ikiwa nimefundisha, utakuja kulipa shilingi 1000. Hiyo ni consultation fee. Lakini kwa hivi sasa nakupatia free, kwa free kabisa. Nakupatia haya mambo ambayo ni ya uzima. Tumekuwa tukizungumzia kuhusu madaktari wanane wa afya ambao Mwenyezi Mungu ametuumbia katika maisha yetu. Wale wanafunzi wangu ambao wanaendelea kufuatilia, tumepata ya kwamba sisi tumeumbiwa sheria 8 za afya, zinaitwa sheria za maisha. Kwa hivyo tunapoenda kinyume na sheria za maisha ambao zimeumbiwa ndani ya mwili wetu, basi inamaanisha kwamba tutakuwa na maradhi, tutakuwa wagonjwa. Kwa hivyo ni vyema uweze kutega sikio, uweze kujua hawa madaktari wanane ambao hawagomi. Madaktari hawa ukiwahitaji wako ndani ya maisha yako, wataweza kusaidia na maradhi yatakingwa, na pia tutaweza kupona maradhi yetu. Na madaktari hawa wanatoka kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiye aliyewatia muhuri na kuwatuma katika ulimwengu, na ndiyo sababu tuko hapa kuweza kuwakilisha madaktari hao wa kimya, ya kwamba wanadamu wamrudie Mwenyezi Mungu kwa kutunza afya zao wao wenyewe kimwili, kiroho na kiakili, wapendwa. Kwa hivyo karibuni sana. Tumezungumzia kuhusu hao madaktari. Kwa wale ambao ni wageni wamekuja siku hii ya leo, ningependa madaktari wale waweze kutembea, waweze kuja hapa. Madaktari wanane waweze kuja hapa, waweze kujieleza wenyewe, kwa sababu hizo ni sheria na kanuni za afya ambazo ikiwa tutaenda kinyume kwazo, sisi tumeangamia, sisi tumekufa, sisi tuna magonjwa ambayo watu wengi wanaugua, watu wameishi kwa drugs, watu wameishi kwa tembe kila wakati. Lakini ikiwa tutaweza kuwatilia maanani madaktari hawa, ikiwa tutaweza kutilia maanani sheria 8 hizi za afya, basi sisi tumeweza kupona. Napenda watu wakiwa chap chap. Naomba ya kwamba daktari wa kwanza aweze kusimama pale, daktari wa pili aweze kusonga. Kwa wale ambao wamekuwa wakiangalia na kufanya mambo haya, tafadhali muweze kusonga huku. Sina muda wa kuweza kupoteza. Madaktari wanane wakuje hapa. Hautaongea wewe, njoo tu simame hapa ili tuweze kufanya mambo haya kwa haraka sana, ili tuweze kuwasaidia watu ambao wanaendelea kuwa na maradhi. Ikiwa una mgonjwa, niliwaambia niko hapa kuweza kusaidia. Ikiwa wewe kuna mtu ambaye ako Nairobi ni mgonjwa, niko hapa kumsaidia. Ikiwa kuna mtu ako ng'ambo ana shida, niko hapa kumsaidia mtu yule akiwa katika ile ng'ambo ya nchi. Kwa hivyo ni vyema sana tuweze kuwa watu wasikivu na kuweza kushika mambo haya, kwa sababu tuna watu wengi sana ambao wanahitaji madaktari hawa, na tuko hapa kutembea hapa na pale kuweza kuwasaidia wanadamu ili waweze kujua mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaangalia madaktari hawa. Mbona mnaogopa kusonga karibu na daktari mkuu? Songeni, songeni jamani.
Songeni ili tuweze kuonyesha watu wa Mwenyezi Mungu maneno haya, kwa sababu mambo haya ni hakika, maneno haya ni ya kweli. Sheria hizi tumeumbiwa ndani ya miili yetu. Ikiwa tutaenda kinyume na sheria hizi, basi sisi tumeangamia. Ndio sababu tumegonjeka ulcers, ndio sababu tuko na shida ya msongo wa maisha, ndio sababu sisi tuko na shida ya kansa, kwa sababu tumeenda kinyume na sheria hizi. Siku hizi ukitembea unapata watu wako na pressure, kila mtu ana pressure. Unashangaa jinsi pressure imeweza kumpata mwanadamu. Unashangaa jinsi ugonjwa wa diabetes umempata mwanadamu. Then najiuliza, mbona mimi sina ugonjwa huu? Nikienda hospitali nikipimwa malaria ni malaria tu pengine, lakini ugonjwa wa pressure, pressure yangu iko normal. Unapata ugonjwa wa diabetes hauko ndani. Kwa nini wengine wana ugonjwa huu? Tutaweza kujifunza mambo mengi sana. Kwa hivyo ningependa daktari wa kwanza aweze kusimama pale. Daktari wa kwanza ambaye anaitwa Lishe ni daktari mkuu sana ambaye tumemzungumzia na tutaendelea kumzungumzia kwa sababu watu wengi wameangamia kwa sababu ya daktari huyo. Daktari huyo anaitwa nani? Nutrition, yani lishe. Na pale katika chati ile ya daktari nutrition tunaona ya kwamba kuna aina vya vyakula aina mbili, ambavyo moja katika mkono wangu wa kushoto tunaona kwamba ni lishe ambalo linatoka katika shamba, na katika mkono wangu ambao ni wa kulia katika ile chart tunaona ni vyakula ambavyo vinatokana na nini? Na wanyama. Na tukiangalia katika karatasi ile tunaona ya kwamba vyakula ambavyo vinatoka katika nafaka ni vyakula ambavyo ni vizuri sana na haviwezi kumdhuru mwanadamu. Lakini vile vyakula vinavyotokana na kuku, siku hizi mnakula kuku mpaka zile ambazo ni plastic, tunaona ya kwamba inaleta shida ndani ya wanadamu. Siku hizi tunaenda mpaka supermarket, they are ready there. Unaenda unachukua kuku ambaye amekuzwa kwa muda wa miezi 3, amedungwa masindano, wewe unachukua unakula. Tunachukua wanyama ambao wameweza kudungwa masindano. Daktari kwa hapa ataweza kuwaambia mambo haya ni hakika. Daktari anamdunga sindano ng'ombe leo, amegonjeka, anapelekwa bucha, wewe unaenda kule unanunua. Wewe unakuwa na shida ya madini, na madini yanapoingia ndani ya mwili wa mwanadamu yanakuletea shida kubwa sana. Maradhi yanalipuka, shida ya arthritis inaingia, basi wewe utakufa. Kwa hivyo daktari huyo, asante sana, tutaweza kuzidi kuzungumzia yeye baadaye. Tuna yule daktari ambaye ni wa kipekee sana, ambaye anaitwa Zoezi. Leo hii tunataka tuweze kufanya zoezi. Kila mtu ambaye ako hapa leo tutafanya zoezi, maana sheria ya zoezi imo ndani ya maisha yetu. Tunastahili kuweza kufanya zoezi. Utabaki pale kwa maana wewe ndiye tunayekuzungumzia leo. Aha, kuna daktari mwingine ambaye ni wa ajabu sana, ambaye Mwenyezi Mungu ametupa bure bure. Madaktari hawa ni madaktari ambao Mwenyezi Mungu anahakikisha hata yule mtu ambaye hana fedha ataweza kujihudumia yeye mwenyewe, maana ni madaktari ambao wameumbiwa ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo wewe mwenyewe utakuwa daktari wa maisha yako. Kwa hivyo ni daktari ambaye ni Jua, pia naye tutaweza kumzungumzia. Samahani kidogo, daktari yule alikuwa anafuata ni nani? Aha, mnajirekebisha nyinyi wenyewe kabla sijawafikia. Daktari Maji, Daktari Maji pia tunaweza kumzungumzia leo hii kidogo, alafu kesho tuweze kumalizia. Aha, kuna daktari ambaye anaitwa Jua, nimemzungumzia. Na jua mnaona kazi ambayo inafanyika. Jua linamulika, linaingia ndani ya ngozi, baadaye ina produce vitamin D ndani ya ngozi yako, alafu baadaye inakusaidia mifupa yako iweze kuwa sawa kwa sababu ya ile calcium ambayo imeweza kuwa pale. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana. Jua anasema kwamba yeye ndiye the sun of righteousness. Kwa hivyo inamaanisha kuna nguvu katika jua na watu wanastahili kuweza kuota jua. Tutaongea juu ya jua baadaye. Unaweza ondoka, unaweza ondoka wewe. Aha, kuna daktari mwingine ambaye anaitwa Kiasi. Kiasi ameweza kufanya watu wengi sana wameweza kupona. Unapokuwa na kiasi katika maisha yako, haswa katika ulaji, tutaweza kuzungumzia kuhusu temperance tutakapokuwa tukifikia pale. Asante sana daktari. Kuna daktari ambaye anaitwa Fresh Air. Huyu naye ni daktari wa ajabu. Unaweza kuishi juma mzima bila chakula, unaweza kuishi siku kadhaa bila maji, lakini huwezi kuishi hata sekunde moja bila nini?
Bila hewa, na ndio sababu watu wengi wakikosa hewa wanaenda. Ni daktari mkubwa sana katika maisha yetu, tutamzungumzia baadaye. Aha, kuna daktari mwingine ambaye anaitwa Pumziko. Pumziko limeweza kushughulikia maradhi mengi sana katika maisha yetu. Kwa hivyo tutaweza kumwangalia daktari huyu jinsi ameweza kushughulikia magonjwa mengi na watu wameweza kupona. Asante sana daktari, unaweza kwenda kuketi. Daktari wa mwisho ambaye ni wa ajabu sana. Mara nyingi tunapomwamini na kuamini nguvu za Bwana, Mwenyezi Mungu hufanya kazi yake. Nimeweza kushughulikia watu maradhi ambayo sikujua ya kwamba ninaweza kuwashughulikia mtu wa kawaida kama mimi. Magonjwa kama diabetes kwangu ni kitu mswaki tu. Magonjwa kama pressure, Mwenyezi Mungu ameniwezesha na akili kidogo hiyo kuweza kushughulikia watu wa pressure. Magonjwa ambayo ukienda hospitali unaambiwa kwamba ni ugonjwa mpaka vile utakufa. Kwa hivyo wao wanakusaidia kuprevent huo ugonjwa, na mara nyingi tunapotumia zile dawa kwa muda mrefu pia zinaleta shida ya liver, zinaleta shida ya figo na baadaye inazaa magonjwa mengi sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana tiba yake, na ikiwa tutafuata hiyo tiba sisi tumepona katika jina la Yesu. Kwa hivyo unapomwamini Mwenyezi Mungu, tutazungumzia jambo hili tutakapokuwa tukimaliza kilele cha mafundisho yetu. Tutaweza kuzungumzia kuweza kuamini nguvu za Mwenyezi Mungu. Asante sana daktari, asante sana. Daktari huyu ni wa ajabu sana. Na wakati wewe una, asante sana, mnaweza kwenda kuketi chini, tawazungumzia nyinyi wawili tunapoendelea na fundisho hili. Nataka niwaambie jambo la ajabu sana. Mimi nina siri kubwa sana ambayo leo hii nataka niweze kuwaambia. Wakati wewe unafanya huduma hii ya uinjilisti wa afya, Mwenyezi Mungu anasema niko na wewe pale shambani. Wakati ambapo nilikuwa sijaingia katika uwanja huu wa kuweza kuelimisha watu kuhusu afya, nilikuwa mwinjilisti wa kawaida tu wa vitabu. Nilikuwa mwinjilisti wa kawaida wa vitabu. Lakini nilipoendelea kusoma hivyo vitabu na nikaweza kupata maneno ya kuweza kuwasaidia watu kuhusu afya zao na lishe bora, basi hapo ndipo nilianza kuona nguvu za Mwenyezi Mungu. Kazi hii ni ajabu sana. Kwa nini? Wakati wewe unamuombea mgonjwa na unamshughulikia na kumpatia kumwambia afanye exercise ama zoezi ama aweze kunywa maji ya kutosha, wewe ambaye unafanya hiyo huduma, Mwenyezi Mungu anakupatia uwezo wa kuweza kumponya mtu huyu. Anakupa uwezo ukimwambia tu kunywa maji, na ukiwa na imani kama wewe daktari ama wewe ambaye ni mhudumu wa afya. Siri ni kwamba namtegemea Mungu katika kuweza kuwasaidia wanadamu. Leo hii kuna mtoto msichana ambaye amekuwa na shida sana. Nilipokuwa pale Kitale kwa crusade nyingine pale, ndio nikaja hapa. Kulikuwa na msichana ambaye alikuja akanizungumzia akiwa analia. Niliona machozi yakiwa yananing'ina katika macho yake. Niliyaona kwa umbali na nikamwambia Mwenyezi Mungu, mimi sina uwezo hivi sasa kusaidia msichana kwa sababu naenda Kisii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu nisaidie kwa ile yoyote nitamtuma aweze kuhudumiwa, basi aweze kupata uponyaji. Leo hii msichana huyu amepiga simu akasema ya kwamba kweli mama, mimi nimeweza kupona. Nimetumia ile dawa uliniambia, nimepimwa nikapatikana na shida hii na hii, na nimetumia dawa nikakosa nguvu, lakini nilipoamka nimepona katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ile imani ambayo ninayo ni imani ambayo si ya mchezo, wapendwa. Ukiwa katika nyanja hii lazima uweze kuwa na imani na kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu. Ndio sababu nimewaambia nitawafundisha kuhusu kumwamini Mwenyezi Mungu katika nguvu zake, hata katika hali yoyote ile. Unapomwamini Mwenyezi Mungu, uponyaji unapatikana hata mtu akiwa ng'ambo kule, hata mtu akiwa katika miisho ya dunia. Unapokuwa na imani, unamwambia kula hii na hii na hii itakusaidia, basi wewe siri ni kwamba uwe na imani na mtu huyu atapata uponyaji katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo nataka niweze leo hii niweze angalau kuweza kuzungumza kitu kidogo, kwa sababu ninaona watu wanakuja kwangu wananiambia kuhusu magonjwa. Kwa hivyo kila siku nitakuwa nataja magonjwa fulani fulani, vile unaweza kujishughulikia ugonjwa huo, na ninaomba uweze kutega sikio. Kuna yule mtu ambaye ameniuliza kuhusu ugonjwa wa alsa, na nimeweza kuambia ya kwamba chukua karoti 4, Uchukue Irish potato, yani inaitwa nini? Viazi, mnaviita viazi. Viazi ambavyo hivi vinaitwa waru. Sisi tunaita waru. Kwa hivyo viazi chukua kimoja medium size. Osha vizuri, osha karoti hizo zako 4. Alafu baadaye uchukue kabeji ngumi, ile kabeji ya white, ile ya ndani. Chukua ngumi. Alafu utaweza kutengeneza kama hauna kinu ama kama hauna blender, utaweza kutafuta kitu kinaitwa hata chukua hata mwiko. Yaani najaribu kuja chini kwa mtu mpaka wa kawaida ambaye anaumia. Na kama wewe una blender ama uko na juicer, unaweza kufanya hayo mambo kwa njia ya kipekee na unapata uponyaji. Unabonda bonda hizo vitu zote, una grate kwa grater, unaweka kwa maji warm water, one glass ya warm water ambayo umechemsha vizuri, alafu baadaye unachuja na unakunywa maji hayo katika tumbo ambalo liko wazi, yani on an empty stomach, asubuhi, mchana na jioni, kwa muda wa siku 14 kama unafanya hivyo. Alafu utanipigia simu uniambie, dada, mimi niliweza kupona au la. Utaniambia ule muujiza Mwenyezi Mungu ameweza kufanyia katika maisha yako. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya ulcers, na pia tuko na matawi mengi sana ambayo tutaweza kuyaleta hapa ya kuwasaidia nyinyi kuweza kupona magonjwa ya ulcers. And then kuna wale watu ambao wana shida ya ugonjwa wa pressure, diabetic. Hizo zote au ni magonjwa ambayo ni cousins, yani ni brother and sisters wanakuwa pamoja. Ukiwa na pressure, jua ya kwamba utakuja kupata diabetic. Ukiwa diabetic, jua ya kwamba pressure inakuja. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni magonjwa yanaambatana. Nataka niweze kusaidia watu kama hao. Watu kama hao wanaweza kuchukula apple kwa siku 14. Apple moja kila siku. Alafu pia uweze kula matunda ambayo inaitwa grapes. Grapes mtazipata kule supermarket ama katika soko la matunda kule Kisii ama maeneo mbalimbali ya towns zetu za Kenya. Chukua matunda haya. Alafu ninakutuma kwa tunda ambalo ni speciali sana, ambalo limeshughulikia hata wale watu ambao wana viini vya ukimwi, ambao wamelala chini, tumewaamsha na matunda haya ambapo inaitwa kiwi. Kiwi ni matunda ya ajabu sana katika maisha ya mwanadamu. Tunakuwa na maradhi kwa sababu hatuli yale matunda ambayo yanafaa. Watu ninaona nyinyi wa Kisii mmebarikiwa sana na mashamba, mmebarikiwa na nafaka mingi, mko na ng'ombe, lakini unapoangalia ndani ya nyumba za hao watu wamejenga majumba makubwa makubwa, lakini angalia vile wanavyokula watu hao wa Kisii. Yaani nimetembea si hapa peke yake, hata kule Kitale. Watu wana magari mazito mazito, watu wana majumba mazito mazito, lakini hao watu ndio wana shida ya pressure, wako na shida ya cancer, diabetic, magonjwa yote hayo ni yao. Yaani hayo ni magonjwa ya matajiri wale ambao wana uwezo jamani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ukiwa na ng'ombe yako, ng'ombe iko pale na wewe watoto wako wanahitaji kula vizuri, uza hata ndama ile uweze kununua matunda ambayo ni mazuri, ambayo yatakusaidia wewe katika maisha yako.